Waebrania ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, maandiko anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mizito inayotu. Anasema basi, nitarudia, anasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingae kwa wepesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenyewe, Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidhalau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti chake cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema ule mstari wa kwanza anasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingae kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika maisha tunayoishi, maisha ya kiroho au maisha ya kimwili, yako mambo mengi ambayo yanatuzinga kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Viko vitu vingi ambavyo tunavyokutana navyo, lakini yako mambo mengi ambayo yanayotufanya wakati mwingine kumkosesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu neno la Mungu linasema kwamba basi tuweke kila kando kila mzigo na dhambi ambazo zinazotuzinga kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba kuna vitu ambavyo kikawaida kawaida hautoweza peke yako, bali vinaondoka ni kwa toba. Hivyo vitu vinaondoka ni kwa rehema za Mungu. Hivyo vitu vinaondoka ni kwa kuomba rehema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine vile vitu vidogo vidogo vinaweza vikaonekana ni vitu vya kawaida, lakini yale mambo madogo madogo yanaweza kaonekana kwamba ni mambo mepesi, hayaleti unajisi ndani ya mioyo yetu. Lakini maandiko yanasema kwamba wekeni kila mzigo mzito na dhambi zinazotuzinga kwa wepesi. Ina kwamba vipo vitu ambavyo vinavyotuzinga kwa wepesi kila siku. Yako mambo ambayo yanayotuzofisha kila siku. Ziko dhambi ambazo tunazozidharau, zinazoonekana kwamba ni za kawaida, lakini ni hizo dhambi zinatuzinga kwa wepesi kila siku na kutuzofisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa iko mizigo, lakini pia iko mizigo mizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko mizigo midogo, lakini pia iko mizigo mizito. Wakati mwingine hiyo mizigo mizito inaweza ikaonekana kwamba ni vitu vya kawaida. Unaweza ukajiepusha labda na uzinzi, labda unaweza ukajiepusha na uchawi, labda unaweza ukajiepusha, Mungu akakupa neema ukajiepusha na matukano, lakini kuna vitu vidogo vidogo, mfano dharau. Hiyo inaweza kuwa ni mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna mambo ya aibu, inaweza kuwa ni mzigo mzito kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia chuki ni mzigo mzito, kana kwamba ni kitu ambacho huwezi ukajua athari yake ni nini. Lakini pia ni mzigo mzito kana kwamba inaweza kukufanya ukatenda kwa kiwango cha chini. Inaweza kufanya maisha yako yakawa ya kawaida au yakashuka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linasema kwamba hapa anasema kwamba kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba sisi ni watu ambao kumbe tunatazama na watu wengi, lakini pia tunaangaliwa na watu wengi, tunatazama na watu mbalimbali, lakini pia katika mwenendo, lakini pia katika tabia, lakini pia katika usemi, ni kwamba tunazungukwa na mashahidi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni lazima tumombe Mungu atusaidie, ili kwamba Mungu atupe neema, akatuondolee kila mizigo yote inayotuzinga kwa wepesi, yale mambo yote yanayotuzinga kwa wepesi kwa haraka zaidi. Mungu atusaidie katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungukwa na mashahidi wengi. Kule tunakoishi majumbani kwetu tumezungukwa na mashahidi wengi. Katika huduma tumezungukwa na mashahidi wengi. Katika kazi tumezungukwa na mashahidi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina kwamba jambo lolote ambalo utakalofanya kinyume ni kwamba itakuwa yani ni kwamba lile jambo litakuwa linaleta udhaifu fulani.
Litakuwa linaleta unajisi fulani mbele za Mungu, litakuwa lina najisi jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanajua kabisa sisi tumeokoka, lakini pia wanajua kwa sababu sisi ni warokole, lakini pia wanajua kabisa sisi ni watu ambao tunasali mahali fulani. Kwa ni lazima Mungu atupe, tumuombe Mungu atusaidie, Mungu atutakase, Mungu aturehemu na ile mizigo yote inayotuzinga kwa wepesi katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezungukwa na mashahidi wengi ambao wanahitaji kujifunza kutoka kwetu, lakini pia tumezungukwa na mashahidi wengi ambao wanahitaji kumwamini Yesu Kristo, lakini pia tumezungukwa na mashahidi ambao wanahitaji kujifunza kutoka kwetu katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika usemi, katika mwenendo, lakini pia katika tabia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuangalia tena katika kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 51. Zaburi sura ya 51. Baada ya andiko hili tutakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba toba mbele za Bwana. Maandiko anasema ule mstari wa kwanza, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi yangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa akiomba rehema mbele za Bwana. Ukija kuangalia mstari huu wa tatu anasema kwamba maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua swala la kujua kile kitu ambacho ulichokifanya ni jambo si baya mbele za Mungu. Kutubia kile kitu ambacho umechokitenda, kutubia kile kitu ambacho umechokifanya kabisa kwa nafsi yako kwamba si mbaya mbele za Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba maana umejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba kile kitu kinachokuzinga kwa wepesi, kile kitu kinachokufanya umtende Mungu dhambi kwa wepesi, ndio hicho kitu ambacho Daudi anasema kwamba umejua, maana umejua, anasema maana umejua, maana umejua mimi makosa, maana nimeyajua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuhakikisha kwamba unatambua yale mambo ambayo umeyafanya, kwamba unamwambia Mungu kwamba nimetenda hili, nimefanya hivi, nimetamka hivi, nimefanya hivi mbele zako Mungu, naomba unisamee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Daudi alijua amemtenda Mungu dhambi, alijua amefanya uovu mbele za Mungu, alijua amemtenda Yesu Kristo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina kwamba tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa kumaanisha kuomba toba. Tunahitaji kumwendea Mungu kwa toba kwa kumaanisha kwamba tumemfanya Mungu dhambi, tumemtenda Mungu dhambi, wala hatuna haki mbele zake, wala hatupaswi kujihesabia haki machoni pa Bwana, maana kwa kuwa sisi tumemtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukija kuangalia ule mstari wa anasema, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako, wewe ujulikanaye kuwa una haki na unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, maana mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiutazama mstari wa 6 anasema, tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba Mungu anamtazama yule mtu ambaye anayetubu, anaomba toba kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaachilia rehema kwa yule mtu ambaye anaomba toba kwa kumaanisha kwamba Mungu anakiri mbele za Mungu, anamkiri Mungu kwamba nimefanya dhambi mbele zako, anamkiri Mungu kwamba Mungu nimetenda uovu mbele zako. Ina maana kwamba Mungu anamwangalia yule mtu ambaye anayetubu na kunyenyekea mbele zake, anayekiri, sio mtu yule ambaye anajihesabia haki. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati neno la Mungu linasema kwamba wote wamepotoka na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kusoma katika Isaya anasema wote wamepotoka na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini tumepungukiwa na utukufu wa Mungu? Ndio yale mambo ambayo yanayotuzinga kwa wepesi.
Ndio vile vitu vidogo vidogo vinavyotuzinga kwa wepesi, yale mambo ambayo yanatuzinga kwa haraka, yanayotufanya tumtende Mungu dhambi, vile vitu ambavyo vinavyotushika kwa haraka, vinavyofanya tumtende Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio vile vitu ambavyo vimevyotusababisha tukapungukiwa nguvu za Mungu. Ndio vile vitu ambavyo vimevyoondoa mawasiliano yetu na Mungu wetu. Ndio vile vitu ambavyo vimevyozuia majibu ya maombi yetu. Ndio vile vitu ambavyo vimevyozuia wakati mwingine hatima ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vile vitu vidogo vidogo ndio vitu ambavyo vimevyomnyima Roho Mtakatifu nafasi ndani yetu, asitawale maisha yetu, asitawale mioyo yetu, asitawale huduma zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo tutakwenda mbele za Mungu katika jioni ya leo. Kwa dakika hizi chache, hizi dakika 30, twende mbele za Bwana tukaombe toba mbele za Mungu, maana kwa kuwa tumemtenda Mungu dhambi na kufanya uovu mbele zake na kutenda dhambi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Yesu mwenyewe alisema kwamba hakuna mwema duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwema duniani. Ina maana kwamba kinyume chake hakuna mkamilifu duniani. Wewe si mkamilifu, yani hatupaswi kwenda mbele za Mungu kwa kujihesabia haki kwa maana kwamba sisi ni wakamilifu. Hapana, tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu katika jioni ya leo. Tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa kumheshimu Mungu. Tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa kumtii Mungu kwamba tumemfanya Mungu dhambi, tumemtenda Mungu dhambi, na kuna wakati mwingine tumelinajisi jina lake, na kuna wakati mwingine tumelinajisi kanisa letu, na wakati mwingine tumekuwa tukinajisi madhabahu, na kuna wakati mwingine tumekuwa tukinajisi kazi ya Mungu kwa sababu ya yale mambo ya kawaida kawaida, yale mambo madogo madogo, vile vitu vinavyotuzinga kwa wepesi, yale ule usengenyi umetuzinga kwa wepesi, yale matukano yametuzinga kwa wepesi, ile dharau imetuzinga kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame twende mbele za Mungu tukaimbe ubeti mmoja katika kitabu kile cha nyimbo za tenzi za rohoni, ule ambao unasema kijito cha utakaso, na kisha tutakwenda mbele za Mungu tukamwombe Mungu toba katika jioni ya leo, tukaombe rehema mbele za Bwana katika jioni ya leo, ili kwamba maombi yetu yakapate neema mbele zake, ili kwamba mahitaji yetu yakapate kibali mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kwamba tumetenda namna gani, haijalishi kwamba tufanya uovu namna gani. Maandiko yanasema kwamba yeye Mungu ni wa rehema. Mungu ni Mungu ambaye anasamehe dhambi. Mungu ni Mungu ambaye anatakasa dhambi. Haijalishi kwamba tumefanya kwa namna gani, lakini tunachoamini kwamba bado Mungu ni Mungu wetu, ni Mungu wa rehema. Bado tunachoamini kwamba rehema za Mungu ni mpya kila siku. Bado tunaamini kwamba rehema za Bwana hazikomi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame. Nataka uzitafakari njia zako. Nataka utafakari mambo ambayo umekuwa ukiyatenda. Nataka utafakari mambo ambayo yamekuwa yakikuzinga kwa wepesi. Vile vitu ambavyo vimekuwa vikikuzinga kwa wepesi. Mara leo utapiga hatua, mara leo utarudi nyuma, mara leo utasimama, mara kesho utakuwa hivi. Yaani tumekuwa na maisha ambayo yasiyoeleweka mbele za Bwana. Tumekuwa na matendo ambayo yasiyoeleweka mbele za Mungu. Tumekuwa na mfumo wa namna fulani mbele za Bwana ambao usio stahili mbele zake. Tumekuwa na ile kitu kama tunamkejeli Mungu kwamba leo tunakuwepo, tunafanya hivi, leo tunasimama, lakini leo tuko kwa waganga, leo tuko kwa Mungu, lakini leo tuko kwenye mizimu, leo tuko kwenye vitu fulani fulani. Nataka tutumie nafasi hii kumwambia Bwana aturehemu katika jioni ya leo, kumwambia Mungu atutakase katika jioni ya leo. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha nizame kuoshwa na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata Sifu Bwana kwa hiyo nimepata utaka. O Yesu namsifu, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Tunarejea lile somo ambalo baba yetu askofu alilotufundisha siku ya Jumapili. Limekuwa ni somo ambalo limekuwa likirudiwa siku hadi siku. Kwa hiyo nataka utumie nafasi hiyo kumwambia Bwana Mungu atusamee katika jioni ya leo. Yale mambo wakati mwingine tumekuwa tukiyatenda kana kwamba tunamfanya kwamba Mungu hatuoni. Yale mambo ambayo tumekuwa tukifanya kana kwamba Mungu hajui yale mambo ambayo tunayatenda. Yale mambo ambayo tunakuwa tunayatenda tukiwa peke yetu. Ninataka tuende mbele za Mungu tukaombe rehema. Kama vile Daudi alivyonyenyekea mbele za Mungu akasema kwamba maana nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya uovu mwingi mbele za uso wako. Wewe Mungu ujulikanaye kuwa una haki na kuwa safi utoapo hukumu. Twende mbele za Mungu tubu, twende mbele za Bwana tukatubu kwa kumaanisha. Mungu wetu mtakatifu Baba, tunakuja mbele zako. Mungu wetu na Baba yangu, tazama Yesu Kristo katika jioni ya leo, mfalme wa uzima, Mungu wa rehema, Bwana wa utukufu, Yesu wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, tazama tunakuja mbele zako katika jioni ya leo. Yesu wa Nazareti, Mungu wa rehema, Baba, tunaomba rehema zako katika jioni ya leo. Tazama Baba, kama neno lako linavyosema kwamba katika Waibrania ile sura ya 12, Mungu wetu na Baba yangu, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, basi tuweke kando kila mizigo mizito yote inatuzinga kwa wepesi. E Bwana, kanisa lako tunakuja mbele zako. Mungu wa mbinguni Baba, tunaomba rehema zako. Yesu, tusamehe, mfalme wa uzima. Baba, ututakase dhambi zetu. Yesu, turehemu makosa yetu Bwana, maana kwa kuwa tumetenda dhambi mbele zako, maana kwa kuwa tumefanya uovu mbele zako. Kanisa lako tumekutenda dhambi Yesu Kristo, kanisa lako tumekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya uovu mwingi mbele za uso wako, na kutenda dhambi mbele za uso wako Bwana. Mungu, tunakuhitaji Bwana Yesu. Baba, uturehemu katika jioni ya leo. Baba, ututakase dhambi zetu mfalme, ututakase kanisa lako Bwana, utuoshe kabisa kwa damu yako Yesu, utuoshe kabisa kwa damu yako mfalme, utuoshe kabisa makosa yetu Baba, uturehemu kabisa na kututakasa, uturehemu kabisa na kututakasa. Yesu wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, tunatubu mbele zako Bwana Yesu, tunatubu katika jioni ya leo Mungu, maana kwa kuwa tumefanya dhambi mbele zako, maana kwa kuwa tumetenda uovu mwingi mbele zako, maana kwa kuwa tumetenda na kufanya na kutenda mengi yaliyo sirini, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni Baba, turehemu Yesu, turehemu mfalme Baba, uturehemu Bwana Yesu, yale mambo ya sirini yote ambayo Baba tumeyatenda mbele zako, yale mambo yote ya sirini ambayo Bwana tumeyafanya mbele za uso wako. Mungu wa mbinguni Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunanyenyekea mbele zako Yesu, tunaomba Baba uturehemu mfalme, tunaomba Yesu uturehemu Bwana Yesu, ututakase kwa damu yako Bwana, uturehemu kwa damu yako Yesu, maana wewe unapendezwa na kweli moyoni, maana wewe unapendezwa na kweli moyoni. Mungu wa mbinguni, ni kweli Bwana, kuna mambo mengi ambayo tumeyatenda mbele zako, kuna uovu mwingi ambao tumefanya mbele zako, na mengine Baba yasionekana na wachungaji, na mengine Baba yasionekana na wazee wa kanisa, na mengine Baba yasionekana na viongozi wa huduma mbalimbali. Mungu wa uzima, Bwana Yesu, yale maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi, yale maisha ambayo niliishi peke yangu, yale maisha ambayo niliishi peke yangu Bwana, yale maisha ambayo tumeishi peke yetu katika mazingira mbalimbali. Mungu wa mbinguni Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunakulilia wewe katika jioni ya leo Baba, tunaomba rehema zako Baba, utusamehe dhambi zetu Yesu, ututakase kabisa makosa yetu, ututakase kabisa maovu yetu Bwana, dhambi zote na mizigo yote Mungu wetu inatuzinga kwa wepesi katika jioni ya leo. Wewe Mungu ni wa rehema, wewe Mungu ni wa rehema mfalme, wewe Mungu ni wa rehema Bwana Yesu. Na kwa kuwa wewe si mwepesi wa hasira, wewe ni Mungu ushike rehema zako, wewe ni Mungu ushike rehema zako Bwana.
Wewe ni Mungu, shika rehema zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tunakiri kwamba tumetenda dhambi, tunakiri kwamba tumefanya dhambi. Ee Mungu wetu, na kupungukiwa na utukufu wako, tumetenda dhambi na kupungukiwa na nguvu zako. Hivyo tunakuja kwako Mungu wetu, maana kwa kuwa tumefanya yaliyo maovu mbele zako, tumetenda yaliyo machukizo mbele zako, tumetenda yaliyo machukizo mbele zako. Mungu, tunaomba uturehemu Bwana Yesu. Baba, ututakase kwa damu yako, ututakase kanisa lako Bwana, ututakase Mungu wenye nguvu, uturehemu katika jioni ya leo, uturehemu Bwana wa mabwana, uturehemu Yesu Kristo wa Nazareti, ututakase kwa damu yako Yesu, ututakase kwa damu yako Mfalme, uturehemu Mfalme wa uzima, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuoshe dhambi zetu, Baba, tuoshe dhambi zetu Yesu, tuoshe dhambi zetu Baba, tuoshe dhambi zetu Yesu. Kila aina mzigo wote Bwana unaozinga maisha yetu, kila aina mzigo wote wa dhambi unaozinga mioyo yetu Bwana Yesu, kila aina mzigo wote wa dhambi unaozinga maisha yetu, unaozinga wokovu wetu, unaozinga hatua zetu, katika jina la Yesu. Maana kwa kuwa wapendezwa na kweli moyoni, maana kwa kuwa wapendezwa na kweli moyoni, maana kwa kuwa wapendezwa na kweli moyoni, maana kwa kuwa unapendezwa na kweli moyoni Bwana, takasa kanisa Mfalme, takasa kanisa jioni ya leo. Uturehemu Mungu mwenye nguvu, uturehemu Bwana wa mabwana, uturehemu Mfalme wa uzima, ututakase kanisa lako, watakase wachungaji wetu, watakase maaskofu wetu, watakase viongozi wote, takasa wazee wa kanisa, takasa mashemasi wote, takasa washirika wote, takasa wahudumu wote, takasa kila mmoja e Bwana anayesimama katika madhabahu, takasa watoto wetu, takasa nyumba zetu, yale mambo yote ya sirini ambayo tunayafanya mbele zako, yale mambo ya sirini ambayo Mungu tumeyatenda mbele zako, Mungu tumeyafanya mbele zako kwa siri, Yesu tumeyatenda mbele zako kwa siri. Mungu tunaomba uturehemu Baba, tunaomba ututakase Yesu, tutakase kwa damu yako, yale mambo yote ya sirini Bwana Yesu ukatusafishe Baba, ukatusafishe, ukatakase kanisa lako, ukaturehemu Bwana Yesu, ukaturehemu Mfalme. Ile mizigo yote Bwana inatuzinga kwa wepesi Mungu, ile mizigo yote ambayo Bwana inayezinga mioyo yetu Mfalme, inaitia unajisi maisha yetu, inaitia unajisi wokovu wetu, inaitia unajisi kanisa letu, inaitia unajisi huduma zetu. Baba tunaomba tusamehe, Baba tunaomba uturehemu, Baba tunaomba tuoshe kabisa, Baba tunaomba ututakase kabisa. Yesu tusafishe Mungu wetu, Baba turehemu Bwana Yesu, tunakuhitaji Mungu wa majeshi. Baba tunakuhitaji wachungaji, wachungaji wanakuhitaji Bwana, wazee wa kanisa wanakuhitaji, washirika wote wanakuhitaji Yesu, wana zetu tunakuhitaji, tunakuhitaji katika nyumba zetu, tunakuhitaji katika huduma mbalimbali, tunakuhitaji Mungu wa majeshi, tunakuhitaji sisi na watoto wetu. Baba ukaturehemu Mfalme Yesu, ukaturehemu Bwana Yesu, Baba ukaturehemu jioni ya leo Yesu, ukaturehemu Mfalme Bwana, ukaturehemu Yesu, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Yesu, ukaturehemu Bwana, tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako, tutakase kanisa lako, maana imeandikwa tutakuwa utakatifu kama wewe Yesu Kristo ulivyo mtakatifu, tutakuwa watakatifu. Yesu umesema tutakuwa watakatifu kama wewe Mungu ulivyo mtakatifu, kama wewe Yesu ulivyo mtakatifu. Nasi tunaomba Baba uturehemu jioni ya leo, ututakase e Bwana, ukaondoe dhambi zetu, ukaondoe makosa yetu, ukaondoe uovu wetu Bwana, na kila dhambi yoyote ambayo zinazotuzinga kwa wepesi. Tunahitaji uponyaji siku ya leo. Mungu ukatuponye Mfalme Yesu, ukatuponye Bwana Yesu, ukaliponye kanisa lako, ukatuponye watoto wako Bwana, ukatusafishe kwa damu yako Yesu, ukaturehemu Mungu Yesu, ukaturehemu Bwana Yesu, ukatutakase Mfalme, ili kwamba tukapate neema mbele zako, ili kwamba maombi yetu siku ya leo, ili kwamba ibada zetu Mungu zinazofanyika mahali hapa, na ili kwamba maisha yetu yakakubalike mbele zako, na ili kwamba njia zetu Bwana zikakubalike mbele zako, kama neno lako linavyosema katika Zaburi, wewe wapendezwa na kweli moyoni, unapendezwa na kweli moyoni, unapendezwa na kweli moyoni, unapendezwa na kweli moyoni Bwana Yesu. Nasi tunakuja mbele zako Baba, wapendezwa na kweli moyoni.
Mungu tunaomba uturehemu. Baba tunaomba utusamehe Bwana Yesu, tunakiri kwamba tumefanya dhambi na kupungukiwa na nguvu zako, tumetenda leo maovu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakiri kwamba tumetenda leo maovu machoni pako, tunakiri kwamba Bwana tumetenda uovu mwingi mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tumelinajisi jina lako, tumelinajisi jina lako Bwana, kwa sababu ya jina lako Yesu uturehemu, kwa sababu ya jina lako Yesu ututakase, kwa sababu ya jina lako Mfalme. Baba tunaomba uturehemu, kwa sababu ya jina lako Bwana Yesu tunaomba tusafishe. Baba tunaomba uturehemu, ututakase Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Tufanye kwa upya siku ya leo, maisha yetu yafanye kwa upya, kanisa letu lifanye kwa upya katika jina la Yesu. Endelea kumwambia tu Bwana, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, kwa sababu ya jina lake tu, kwa sababu ya jina lake tu, kwa sababu ya jina lake tu Bwana Mungu, kwa sababu ya jina lako tunakusihi Mungu Yesu turehemu. Ni kweli tumelitukanisha jina lako, ni kweli tumelifezesha jina lako kwa ajili ya matendo yetu Bwana, kwa ajili ya mwenendo wetu Yesu, kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Tumelitukanisha kanisa, tumewatukanisha wachungaji, tumetukanisha kazi yako Yesu. Tunaomba uturehemu Baba, tunaomba ututakase Yesu, tusafishe Bwana. Maisha yetu yamelitukanisha jina lako, maisha yetu yamelinajisi jina lako. Kanisa lako tunakulilia, kanisa lako tunakulilia, kanisa lako tunakulilia, kanisa lako tunakulilia, kanisa lako tunakulilia Bwana, kanisa lako tunakulilia Mfalme, kanisa lako tunakulilia, kanisa lako tunakulilia Mungu. Tunaomba tusamehe Bwana Yesu, turehemu Mfalme. Baba tutakase e Mungu, litazame jina lako Bwana, litazame jina lako jioni ya leo, litazame jina lako Mfalme, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wake zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya wachungaji wetu, kwa ajili ya wazee wa kanisa, kwa ajili ya washirika wote, kwa ajili ya nyumba zetu Bwana, ukalitazame jina lako, ukalitazame jina lako, ukalitazame jina lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukalitakase jina lako Yesu, katika jina la Yesu. Iko rehema za Bwana, ziko rehema za Bwana leo, iko rehema za Bwana siku ya leo, iko rehema za Bwana. Maana maandiko yanasema wapendezwa na kweli moyoni. Mungu anapendezwa na kweli moyoni. Mungu anapendezwa na kweli moyoni. Mungu anapendezwa na kweli moyoni. Nena mbele za Mungu, omba toba kwa kumaanisha mbele zake, maana kwa kuwa yeye anapendezwa na kweli moyoni. Mungu wetu na Baba yangu, unapendezwa na kweli moyoni, unapendezwa na kweli moyoni Bwana. Hivyo tunaomba Yesu tusamee, hivyo tunaomba Yesu tufinyange, maana imeandikwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Katika jioni ya leo Bwana, tunaomba Yesu Kristo wa Nazareti ukatupe maisha mapya, ukatupe maisha mapya, yale maisha matakatifu, yale maisha yanayostahili mbele zako katika jina la Yesu. Unapendezwa na kweli moyoni, unapendezwa na kweli moyoni, wapendezwa na kweli ya wachungaji, wapendezwa na kweli ya wazee wa kanisa, wapendezwa na kweli ya washirika wote, wapendezwa na kweli katika nyumba zetu, wapendezwa na kweli e Bwana Yesu. Maana kwa kuwa ni wewe Yesu uonaye sirini, maana kwa kuwa hakuna chochote ambacho kinachojificha mbele zako, hakuna uovu wote ambao unajificha mbele za Bwana, hakuna chochote ambacho tunachokifanya kinachojificha mbele za Mungu. Maana kila kitu ambacho mwanadamu anachokifanya kiko wazi mbele zake, kila chochote ambacho tunachokitenda mbele za uso wa Bwana, mbele za nchi, kiko wazi mbele zake. Mungu watujua vema, Yesu unatujua vema maisha yetu na hatua zetu, mienendo yetu ya kila siku, kila aina ya maisha yote ya wokovu, kila aina ya maisha yote ya mwilini ambayo tulio nayo siku zote. E Bwana, wewe unayajua, wewe unatujua vema, Wewe unatujua vema, hivyo tunaomba kuanza upya. Yesu tunaanza upya. Yesu tunaanza upya. Yesu tunaanza upya. Siku ya leo tunaanza upya. Tunaanza upya na wewe Yesu. Tunaanza upya na wewe. Ile mizigo yote ambayo inatuzinga kwa wepesi, Baba ukatuondolee. Yesu ukatutakase. Yesu ukatusafishe. Yesu ukaturehemu. Bwana ukatuponye. Yesu ukatusamehe. Yesu ukatuondolee kwa jina la Yesu. Baba ukatuondolee kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba turehemu Yesu Kristo. Baba utusamehe kabisa. Yesu tutakase kabisa. Siku ya yombo ni siku ya kwanza ya maombi yetu ya kanisa. Bwana Yesu mfalme, kama vile nako unavyosema kwamba wawili wale watakapopatana kwa jambo lolote, Mungu wewe utalifanya katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakutukuza. Yesu tunakubariki Bwana, maana kwa kuwa wewe ni Mungu, ushike rehema zako katika jina la Yesu. Nataka tuende kwa kili maneno haya wote kwa pamoja. Nataka tuende kwa kili maneno haya kwa pamoja wakati tunapoenda mwishoni wa maombi yetu ya toba. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kwa kumaanisha sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Bwana, ninayaleta maisha yangu mbele zako, njia zangu nazileta mbele zako, maana kwa kuwa hakuna kilichojificha kisichokuwa wazi machoni pako. Kanisa lako tunaomba rehema, utusamee dhambi zetu, makosa yetu, maovu yetu, kama sisi tunavyowasamehe makosa yao. Bwana Yesu, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mzigo unaonizinga kwa wepesi maisha yangu ya wokovu, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kihuduma, kila mzigo wa dhambi unaonisofisha, unaonizinga kwa wepesi, Bwana Yesu, ukaniondolee, ukaniondolee, ukanisafishe, maana kwa kuwa imeandikwa, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Jioni ya leo, Bwana, ninatangaza ushindi wa ukombozi wa utakaso kwenye maisha yangu. Bwana, ninakushukuru jioni ya leo, maana kwa kuwa wewe ni Mungu, umenisamehe na imeandikwa, hutazikumbuka dhambi zangu, hutazikumbuka dhambi zangu. Kuanzia sasa maisha yangu ni akatembee na wewe, hatua zangu zikatembee na wewe, maisha yangu ya kiroho na ya kimwili yakatembee na wewe kwa uzuri wa utakatifu wako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, maana kwa kuwa nimefanyika kiumbe kipya kuanzia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Basi unaweza kumshangilia Bwana kwa makofi mengi ya ushindi.